Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Niko na mtu mwingine ambaye alikuwa anamsimamia Rosa Ree baada ya Rosa Ree kuondoka the industry, yani alikuwa ndo bega to bega. Sasa alikuwa kama manager, si manager, mtu wa familia. Tunaye tusikie amejisikiaje kuona Rosa Ree amepiga hatua nyingine na yeye ataendelea kumsimamia au vipi? Tunaona Rosa Ree amepata management mpya. Kwanza wewe ulivyokuwa ukimsimamia, kulikuwa kuna, najua kuna gharama ulikuwa unazitumia. Vipi? Zilirudi ndo ukaona acha umwachie au uliona unapiga tu hasara ukaona acha apate sehemu nyingine?
Hapana, zile gharama nilizokuwa nazitumia nilikuwa na za video za nini, upkeep yake, nywele nini, kila kitu, safiri, nilikuwa nazitoa kwa sababu ya moyo. Yule kwanza sio msanii tu, yule ni ndugu yangu kabisa, nimemuoa dada yake.
Okay.
Na kizuri zaidi yule nimeanza kukaa naye toka akiwa form 2.
Okay.
Nilikuwa nakaa naye akitoka shule Nairobi, anakufikia kwangu. Alipomaliza shule nikamtafutia kazi akapata, baadaye akachoka na kazi, akaamua akaniambia sitaki kazi, mimi napenda mziki. Nikamwambia kweli unapenda mziki? Nikampeleka studio siku hiyo hiyo usiku, kesho yake akaenda ka resign. Ndio safari yetu ilipoanza pale, kina Nario wakamuona, wakamchukua, wakamfikisha sehemu aliyomfikisha, ambao anashukuru. Baadaye ikabidi tena arudi kwangu. Nikakaa naye chini, nikamwambia bwana, ulipofika na ile ulipokufikisha ni pazuri. Sitataka upotee. Kwa hiyo tuendelee. Walitufuata lebo nyingi sana baada ya kutoka na Nario, lakini tukaona nyingine tulikuwa tunaziangalia tunaona hapana. Hapana. Kwa hiyo tukaendelea kwa miaka, kwa kutoka Novemba mpaka mwezi huu. Kama mwezi uliopita hivi tulikuwa tunaenda sana South Africa, tulikuwa tunaenda kufanya videos pamoja na kuongea na hao jamaa, tukariziana tulipofikia. Nikaona ni watu ambao wanaweza kuendelea naye vizuri. Kuna mambo tulielewana nao, tukaingia nao mikataba vizuri, kwa hiyo nikawaachia.
Okay. Moja mkataba ni pesa zako zile gharama zimerudishwa?
Walichofanya mimi nilikuwa sihitaji hata, kwa sababu nilivyoenda kule South Africa, tulivyoenda kwanza walituita. Walituita, wakatuita bana, njooni, njooni tunamtaka Rosa. Tukaona kama walituita wakasema njooni tunamtaka Rosa. Tukaona kama utani, tukasema wakasema bana njooni, tiketi za ndege hizi hapa nini, tukaenda. Tukaenda kule tukakaa wiki moja. Kabla ya mkataba tukafanya collab nyingi sana ambazo nyingine hazijatoka pamoja na MT mlioisikia. Then tukaona jinsi wanavyo, tukakaa wenyewe wakasema bwana, kutokana na wewe umekuwa naye umefanya hichi na hichi na hichi, kuna kitu fulani wakanisettle.
Wakarudishia.
Yep.
Okay, kama gharama gani ulishazitumia hapo bina kwa Rosa?
Nyingi sana.
Kama milioni mia ngapi hivi?
Siwezi kusema kwa sababu nilikuwa sihesabu. Yule ndugu yangu wala nilikuwa yani sijui, kwa sababu kama kila kitu unachoona nilikuwa namfanyia.
Okay.
Japo show zake zilikuwa hela za show zake nilizokuwa nazipata tulikuwa tunaziwekeza kwenye ile supermarket mlisikia.
Okay.
Kuanzia Novemba akafanya fiesta, hela zake nikamwambia sikupi, nikaiweka kwenye supermarket na yeye mwenyewe akaa yuko poa.
Sawa, sawa. Okay.
Yep.
Sawa, kwa lugha nyingine kwa haraka haraka, kuna chochote unategemea utapata? Yaani kwenye mkataba wewe una say yoyote au umemwachia yeye Rosa aongee kila kitu kwenye mkataba mpya?
No. Mimi nabaki kuwa kama personal manager wake kiupande wa biashara zake na mambo mengine, ila kwenye lebo ya Dimo Production hapana, hata deal na muziki na wale jamaa, ila na ushauri tu nitakuwa na mshauri labda kwa pembeni bwana akinifuata.
Adili na muziki tu.
Lakini mambo ya muziki, anataka kutoa lini muziki, video sijui inagharamikia, Dimo Production anafanya kila kitu. Anakula nini saizi na nyumba hii anahamia hapa, inamaliziwa tu karabati kidogo, swimming pool inatengenezwa, basi wenyewe ndo wataendelea naye. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo ni kuanzia leo mimi nakaa pembeni, labda mtanisikia kwa msanii mwingine, lakini sio yeye.
Okay. Kama msanii gani? Msanii gani?
Kuna wasanii baadhi wameshanifuata wakubwa kabisa wengi
Wakubwa. Kama nani? Kwenye game ya hip hop ya kwenye, naamini kwenye muziki wa hip hop au kwenye bongo.
kwenye muziki wa hip hop na kwenye muziki wa R&B.
Okay.
Yep, wameshanifuata ambao bado nafikiria.
Nikushukuru. Kama nani mmoja hapo tutajie.
Harry Music, Yadi. Yep, na wengine wengine ambao sitataka niwataje wengine kwa sasa hivi, ila mtawasikia.
Na kwenye hip hop?
Ila nimekuwa nikifuatwa na wanamuziki wa underground wengi sana kwenye DM yangu, kwenye nini nini, kwenye WhatsApp. Lakini bado sijaamua kuendelea na kusimamia kwa sababu kuna changamoto kubwa na kunahitaji hela nyingi sana kwenye kusimamia muziki. Alafu most of the time hazirudi.
Okay.
Yep.
Sawa, mimi tutakutafuta utakapoanzisha lebo yako au kuanza kuwasimamia wasanii wengine.
Asante sana.
Shukrani kwa time yako.
Shukran, shukran.